Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumatano tarehe 24 Septemba mwaka 2025. Kwanza kabisa tufumbe macho na tuombe. Mwenyezi Mungu ishiye juu mbinguni, twaja mbele zako siku hii ya leo. Tunapoenda kuianza hii siku, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kutuongoza. Kuna ile mipango ambayo wapenzi watazamaji wangu wameweza kuipanga, naomba Mwenyezi Mungu ukaweza kuitimiza. Kuna ile mipango ya mwovu shetani ambayo ameweza kuipanga dhidi yetu, tunaomba Mwenyezi Mungu ukaweze kuitupilia mbali. Sisi ni wana wako wadhaifu, wenye dhambi, tunaomba uweze kutusamehe. Kuna wale wote ambao wako kwenye mahospitali, Mwenyezi Mungu naomba uweze kushusha dawa yako ikaweze kuwaponya. Siku hii ya leo nimeweza kuitanguliza mbele yako nikiwa na wingi wa matumaini kwamba utaweza kufanya iwe ya kufana. Nimeomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Ladies and gentlemen, katika ukanda wetu wa Afrika, ukisema African continent hautakuwa umekosea. Maraisi, manaibu raisi pamoja na mawaziri huwa wanawatumia wananchi vibaya. Unapata kwamba eti kwamba rais akipita, waziri akipita, naibu rais akipita, barabara zinafungwa. Sehemu zile ambazo hizo barabara zimefungwa, biashara zinasimama, eti kwamba rais anapita, waziri anapita, naibu rais anapita. Hiyo barabara ilikuwa inatumika maybe na wafanye uchukuzi kuweza kuchuma riziki, drivers pamoja na watu wengine. Unapata kwamba biashara zimeweza kusimama. Sisi wanyonge hatuna haki. Rais Ruto siku ya Jumapili aliweza kuondoka katika taifa letu la Kenya kuelekea Marekani kuenda kuwakilisha taifa letu la Kenya kwenye kongamano la Umoja wa Kimataifa. Akiwa Marekani kwa mara ya pili mfululizo, kanda imeweza kutolewa aswa hii leo siku ya Jumatano tarehe 24 Jumatano, kanda ambayo nitakuchezea ukimaliza kuitazama itatufungulia mada yetu ya mazungumzo yetu. Huyo ni Rais William Ruto akiwa Marekani, kipindi ambapo anaelekea kwenye kongamano ama anatoka kwenye kongamano la United Nations akielekea sasa mahala ambapo anapumzika. Unaona, rais anatembea kama raia yeyote Marekani, anasubiri magari yasimame ndiposa aweze kuvuka barabara. Kama gari hazijaweza kusimama, hawezi akavuka barabara. Yaani yuko kwenye taifa ambalo limejipanga. Street lights ama ukipenda traffic lights ndizo zinaongoza ni nani wa kuvuka au ni magari ya kuvuka au ni magari ya kupita. I like this. I like this. Mbunge wa Belgut Nelson Koech, kwa sababu William Ruto akienda kama ni Marekani, akienda kama ni mahali, anaandamana na kikosi kikubwa cha wafanyakazi wa serikali, cha wale watu ambao wako karibu na yeye wanaenda kutumia pesa pale Marekani au wanaenda kutumia pesa mahala ambapo ameelekea. Nelson Koech wako na Rais William Ruto kwenye hiyo picha unamuona ndio hiyo hapa hapo mbele, wako na Rais Ruto wanavuka barabara. Hakuna mwananchi mwenye ameweza kuambiwa sasa simama, rais anapita. Nelson Koech akasema kwamba New York, USA, key highlights from President William Ruto's presentation at UNGA 2025. Push for UN and UN Security Council reform, affordable houses, affordable housing as a national and global priority, climate change as essential urgent crisis, kitu ambacho Trump hapo jana aliweza kukataa, akasema kwamba Marekani haiwezi katoa pesa eti kwamba wanaenda kuangalia mambo na tabia nchi. Alisema kwamba hiyo ni njia moja ya kuiba pesa. Operational challenges faced by Kenya-led mission in Haiti, the need for review of unfair and burdensome arrangements by international financial lending institutions. Hapo wanafikiria tu kitu ambacho wanafikiria ni madeni, waendelee kupewa madeni. Creative economy and cultural diplomacy. Alafu akaweza kuweka picha wakitembea kwenye streets za Marekani. Kitu ambacho nimeweza kukiona hapa, Marekani hawajaweza kufunga barabara eti kwamba sasa rais wa Kenya atakuwa anapita hapa. Hawajaweza kufunga barabara. Barabara ziko operational, kazi inaendelea kama kawaida. Sijaona kama barabara imeweza kufungwa kwa sababu eti kwamba William Ruto anapita. Sijaona gari zikisimamishwa eti kwamba William Ruto anapita. Lakini kipindi ambacho unapata kwamba tuseme kama Trump anakuja katika taifa letu la Kenya, barabara zote za Nairobi zinafungwa, tukiambiwa kwamba sasa rais wa Marekani amekuja, maybe barabara ya Nairobi barabara za Nairobi hazitakuwa zinatumika kwa sababu Trump atakuwa anapita. Lakini unaona William Ruto akiwa Marekani, yeye ni kama raia yeyote, yeye ni kama citizen yeyote. Upande ule unaona citizens wakipita, raia wakipita, na yeye akipita. Na hapo sijaona kama ako na security nyingi. Security ni mmoja wa Marekani na wawili wa Kenya wakitembea na yeye. Lakini back in our country, barabara zinaweza zikafungwa, waweze kutembea na marai, yani maafisa ambao wanawa escort ni wengi zaidi kuliko wale wananchi ambao maybe wanahofiwa. William Ruto anatembea Marekani kama raia yeyote, na mimi simchukii, huyo ni rais wangu kwa wakati huu, yeye ameenda kuniwakilisha Marekani. William Ruto anatembea kama raia yeyote, lakini mfano katika taifa letu la Kenya, rais endapo atakuwa anatoka State House akielekea Parliament, serikali ya Kenya itaweka matangazo kwenye televisheni, kwenye redio mbalimbali. Oh, hapo kesho rais wa taifa la Kenya atakuwa anatoka jijini ama atakuwa anatoka kwenye makazi yake ya Ikulu akielekea Parliament. Kwa hivyo Wakenya tunawasihi, tunawaomba, barabara fulani itakuwa inafungwa kwa minajili ya rais aweze kupita. Kwa hivyo tunawaomba mtafute njia nyingine ya kupita. Lakini Marekani unaona barabara haijaweza kufungwa. William Ruto anatembea kama raia yeyote. Nchini mwetu kama ni William Ruto anapita, barabara inafungwa na kutoka State House mpaka Parliament anakuwa escorted, anasindikizwa na magari zaidi ya 200.
Kutembelea majengo ya parliament tu, kutembelea majengo ya KICC, anasindikizwa na magari zaidi ya 200. On top of that, anasindikizwa na maafisa ambao wanamchunga wa kikosi cha usalama zaidi ya 200. Marekani anatembea na maafisa wawili wa kumchunga. Have you seen the difference? Unahisi ni kwa nini katika taifa letu la Kenya William Ruto akitembea anatembea na maafisa zaidi ya 200? Na unahisi ni kwa nini William Ruto katika taifa letu la Kenya hawezi akatembea kwa mguu jinsi ambavyo anatembea kwa mguu upande wa Marekani? Piga subscription please, bonyeza kengele tusonge mbele. Number 1, katika taifa letu la Kenya hakuna usalama. Hii serikali imekataa kumaliza kitu ambacho kinaitwa crime, utovu wa usalama. Juzi tu wakili Kyalo Mbobu aliweza kuuawa jijini Nairobi kwa kupigwa risasi. Hadi wa leo hakuna mtu mwenye ameweza kukamatwa mwenye tunaweza tukasema kwamba ndiye aliweza kumuua. So katika taifa letu la Kenya, Moso jijini Nairobi kuna utovu wa usalama mwingi sana, mpaka rais anaogopa kutembea jinsi ambavyo anatembea kwa miguu pale upande wa Marekani. So anahisi kwamba akitembea kwa mguu atapigwa risasi. Sasa kama rais anaogopa kwenye taifa lake kwamba akitembea kwa mguu atapigwa risasi kuliko venye anatembea kwa mguu bila maafisa wa kumchunga upande wa Marekani, sisi raia je? Kama rais anaogopa na anachungwa, sisi raia ambao hatuna usalama, hatuna wale ambao wanatuchunga, tufanye nini? Number 2, hii serikali imeweza kuwanyanyasa wananchi, imeweza kuongezea wananchi ushuru, hakuna kazi kwa vijana, wameweza kuhalalisha ufisadi up to an extent. Wananchi wamekasirika na viongozi ambao wako mamlakani. So mwananchi akimuona rais au akimuona naibu rais au akimuona waziri, anaweza akamfanyia kitu kibaya sana, kwa sababu matatizo ambayo huyu mwananchi anapitia hawa viongozi ndio wameleta. So that is the reason as to why viongozi hawa wanafunga mabarabara, wananchi wasipite, ndiposa wapite, na hawawezi wakatembea kwa miguu kwa sababu wataulizwa maswali. Ziko wapi kazi ambazo uliweza kutuahidi? Ziko wapi zile projekti ambazo ulisema utaunda? Ushuru mbona umeweza kutuongezea? Mbona hakuna usalama wa kutosha? Wanaogopa kuulizwa hayo maswali. Na unasikia president wetu Ruto anasema kwamba anataka kulibadilisha taifa letu la Kenya liwe kama Singapore. Sasa tutabadilishaje taifa letu la Kenya liwe Singapore kipindi ambacho rais hawezi akatembea kwa miguu jijini Nairobi aweze kuona matatizo ambayo wananchi wanapitia? Tutabadilishaje taifa letu la Kenya liwe kama Amerika, jinsi ambavyo rais huwa anasema kipindi ambapo Amerika marais wanatembea kwa mguu, hakuna insecurity. Lakini katika taifa letu la Kenya William Ruto hawezi akatembea kwa miguu kwa sababu ya insecurities. There is no way tunaweza tukabadilisha taifa letu la Kenya liwe kama Singapore endapo hawa viongozi hawataacha upuzi wa kutembea na magari zaidi ya 300, kusindikizwa na maafisa wa polisi au reke squad zaidi ya 300. Lazima watembee kwa miguu waweze kuona matatizo ambayo tunapitia. Wanatembea kwa miguu upande wa Amerika, wanapiga picha kwa sababu Amerika ni safi, lakini kuja jijini Nairobi takataka kila mahala. Serikali haitaki kujali kuzoa takataka. Anyway, sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video.